Sich die Zeit nehmen, um zu entspannen und einfach.
Kuchukua wakati wa kupumzika na kupunguza kasi ya maisha kidogo.
Ja. Und hier durch den Alkohol.
Kwa kunywa pombe.
Krismasi ndiyo sikukuu inayosherekewa sana hapo Ujerumani. Mwishoni mwa karne ya sita, Papa Gregori wa kwanza aliagiza kwamba sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo inapaswa kuanza Jumapili 4 kabla ya Krismasi. Leo hii, hizi wiki 4 hadi 6 kabla ya Krismasi ni wakati ambao hufunguliwa masoko ya Krismasi hapa nchini Ujerumani na nchi nyingine za Ulaya. Tupo hapa katika soko la Krismasi la Stadtgarten ambapo mimi mwenyewe nilifanya kazi misimu minne ya Krismasi na ambapo tumeuliza wageni ni nini hasa kinachowaleta hapa.
Geselligkeit, ne, und ein bisschen was
Ninakuja hapa kujumuika, kuangalia kinachouzwa kwenye vibanda. Hapa katika soko la Stadtgarten kuna hasa bidhaa zilizotengenezwa bila mashine, mapambo na chakula. Marafiki zetu pia wamekodi kibanda kimoja ambapo wanauza gin na whisky. Ndio maana tuko hapa leo.
Kuna mazingira ya kustarehe na ya kupendeza hapa. Unakutana na watu wazuri hapa kabla ya Christmas. Ni kitu maalum na tofauti kabisa kuliko kukutana kwenye bustani ya bia wakati wa majira ya joto.
Mila hii ambayo imekuwepo kwa muda mrefu nchini Ujerumani bila shaka isingeweza kusherekewa bila kunywa pombe. Lakini kwani katika mwezi wa Disemba kuna majira ya baridi, badala ya bia baridi watu hunywa mvinyo wa moto.
Ich bin nur zum Glühwein trinken.
Niko hapa tu kunywa mvinyo wa moto.
Also ich muss sagen,
Sijatembelea masoko ya Krismasi mengine mengi, lakini nimesikia sehemu hii ndipo wanapouza mvinyo wa moto bora zaidi kwa huku Cologne. Hiyo ni elimu yangu tu ya mtaani. Nikiwa hapa mimi hunywa vikombe 5 6. Hapana, labda kama vitatu hivi. Lakini hivyo vitatu vinanilewesha sana kwa sababu huwa sinywi mara nyingi kama si msimu wa Krismasi.
Je, huwa unaagiza kuongezwa pombe kali?
Bila shaka, kwa sababu inagharimu euro 1 zaidi, lakini hiyo siyo shida kwa upande wangu.
Dann wenigstens.
Nadhani wateja watakuwa wengi kuanzia sasa hivi. Kikombe kingine?
Vikombe viwili vya mvinyo wa moto mwekundu. Kinachoweza kuwa kero ni vinywaji vikiwa havijaletwa na hatuna tena bia au kinywaji cha moto kwa ajili ya watoto. Wateja wanapotaka kuagiza vinywaji hivyo wakati huo, lazima uambie kwa bahati mbaya haiwezekani. Tunahitaji masanduku 5 au 6 ya vikombe na vinywaji kwa watoto kama vipo.
Kinywaji cha watoto hakuna, vikombe nawaletea.
Au tukiona watu wamesimama kwenye foleni kwa muda mrefu hadi wanakasirika, huwa tunaweza kusema tu samahani, hakuna kitu kingine tunachoweza kufanya.
Hilo hutukia mara nyingi.
Kwa bahati nzuri sio mara nyingi hapa, lakini hiyo ni kwa sababu tuko wawili na hakuna haraka, kama ilivyo kwenye kibanda kingine kwenye sehemu nyingine ya soko hili. Kuna lita 60 katika kila pipa na tunamaliza mapipa 4 mapya kila siku, pamoja na mapipa mawili ambayo tayari yamefunguliwa. Kwa hiyo tunatoa karibu lita 240 hadi 300 za mvinyo wa moto kwa siku.
Je, mnapata baashishi ya takribani pesa ngapi kwa siku?
Kati ya euro 100 na 300 kulingana na siku.
Lakini tunagawa 300 hizo na wahudumu wengine. Kwa hiyo sio pesa nyingi sana kwa kila mmoja. Unapata mapato zaidi katika mikahawa mingine.
Mbali na mvinyo, masoko ya Krismasi yana umuhimu mkubwa kwa waonyeshaji na wauzaji wa bidhaa mbalimbali. Kwenye soko la Krismasi la Stadtgarten unakuta mchanganyiko wa bidhaa za kisasa na za kitamaduni. Lakini je, mteja ni nani?
Es ist tatsächlich so, dass der Weihnachtsmarkt hier in Köln.
Ni kweli kwamba soko la Krismas hapa Stadtgarten lina faida kubwa kwa wauzaji, kwani wageni wamechanganyika na wanavutiwa na bidhaa. Pia hili sio soko la Krismasi ambapo watalii wengi huletwa na mabasi makubwa. Kwangu hilo ni muhimu kwa sababu mimi kama mfua dhahabu ninaonyesha mapambo ya kipekee ambayo vipande vingine vina bei ya juu kidogo. Watalii hawapendi kutumia hela nyingi. Watu wanaokuja hapa ni miongoni mwa wale wanaopendezwa na bidhaa kama hizi. Wakishapendezwa nazo, hakuna haja ya kubishana bei nao tena. Bidhaa kama hizi haziwezi kulinganishwa na bidhaa zinazozalishwa kwa wingi na kwa bei ya chini.
Vinginevyo inategemea sana hali ya uchumi, jinsi mapato ya watu yanavyoathiriwa. Ni suala la kisiasa na ni sababu kuu kwa watu kusitasita linapokuja suala la kununua au la.